Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Tumezoea kusikia wanawake kukosa uwezo wa kujifungua baada ya umri wa miaka 45. Unaweza ukashangaa, lakini ndio hali halisi. Ajuza mmoja mwenye umri wa miaka 68 nchini Nigeria ameshangaza wengi baada ya kujifungua watoto mapacha katika hospitali ya chuo kikuu cha taifa cha Lagos nchini humo. Tangazo la kujifungua kwake lilitolewa siku ya Jumapili na mwenyekiti wa baraza la ushauri la chuo hicho Profesa Wasiu Adeyemo, na kuwa mwanamke huyo alijifungua kwa njia ya upasuaji baada ya wiki 37 za ujauzito wake. Mume wa mwanamke huyo Noah Adenunga mwenye umri wa miaka 70 ameiambia shirika la habari la Uingereza la BBC kuwa iliwachukua miaka 43 kutafuta mtoto na kwamba waliwahi kutumia njia ya kuanguliwa kwa mayai yake ya uzazi nje ya mfuko wa uzazi na baadaye kuchanganywa na mbegu za kiume na kisha kupandikizwa ndani ya mfuko wake wa uzazi, lakini jitihada hizo ziligonga mwamba. Safari yao ya kutafuta watoto iliwapeleka hadi nchini Uingereza na kuwarejesha tena nchini Nigeria, na imani yao iliwafanya waendelee kuishi pamoja kwa miaka mingi bila watoto. Daktari aliyewahudumia mama huyo Adeyemi Okunowo alitaja kuzaliwa kwa watoto hao kama muujiza. Ameongeza wawili hao walijiweka hatarini kwa kuamua kusaka mtoto katika umri mkubwa. Hii si mara ya kwanza kwa mwanamke kikongwe kujifungua duniani. Mwanamke mwingine nchini India kwa jina la Mangayamma Yaramati alijifungua mwaka jana Septemba watoto pacha pia akiwa na umri wa miaka 73 katika jimbo la kusini la Andhra Pradesh. Mangayamma Yaramati alisema kuwa yeye na mumewe ambaye alikuwa na umri wa miaka 82 walikuwa wakati wote wakitaka kuwa na watoto, lakini hawakuwahi kupata mtoto hadi walipotumia njia ya IVF. Anasema walikuwa wanamuita mwanamke asiye na mtoto. Mtazamaji wa SAVP TV, una maoni gani juu ya taarifa hii? Mimi ni Ronald Sonyo na hii ni SAVP Online TV.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.